Ya leo, na mtaniruhusu niweze kuweka msingi kwa sababu masaa imeenda na hivi ndivyo Mungu alitaka, na naamini kwamba tutabarikiwa na msingi wa siku ya leo na Mungu atakuwa mwema. Haleluya. Leo nataka tukaweze kusoma kwenye kitabu cha First Samuel. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha First Samuel. Tasoma kwa Kiingereza. First Samuel 18. First Samuel 18, na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini nakupatia kazi. Ukienda nyumbani nataka usome kitabu cha First Samuel 18 mpaka chapter 26, usome yote. First Samuel 18 kuanzie 18 chapter to 26. Kwa sababu leo nataka kuzungumzia kuhusu jealousy, the enemy of progress. Jealousy, the enemy of progress. Nafikiri technician wetu unaandika hiyo topic because itakuwa the next topic for the next 2 weeks. Jealousy, the enemy of progress. First Samuel 18, nitasoma kuanzia verse 1 mpaka verse 9, NIV version. After David had finished talking with Saul, remember we have been looking the story of David. David ndiye ametufundisha mambo haya yote. After David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. Verse 2. From that day, Saul kept David with him and did not let him return home to his family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off the robe he was wearing, na nikasema muangalie hapo mahali na mumake niliwaambia, and gave it to David along with his tunic and even his sword, his bow and his belt. Whatever mission Saul sent him on, David was so successful that Saul gave him a high rank in the army. This pleased all the troops and Saul's officers as well. When the men were returning home after David had killed the Philistine, the women came out from all the towns of Israel to meet King Saul with singing and dancing, with joyful songs and with timbrels and lyres. As they danced, they sang, "Saul has slain his thousands, and David his tens of thousands." Saul was very angry. Nataka usome hapo, amini umaka hapo. Saul was very angry. This refrain displeased him greatly. They have credited David with tens of thousands, he thought, but me with only thousands. What more can he get but the kingdom? And from that time on, Saul kept close eye on David. The next day, aha, acha nifikishe 9. And from that time, Saul kept close eye on David. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nasema ni asanti kwa neno lako adhuhuri ya leo. Nena pamoja nasi tunapoenda kulisikiza neno hili. Asante kwa maana neno lako Baba ni mkate wetu wa kila siku, neno lililo hai. Baba, tunakushukuru. Nena pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Sema amen kubwa. Leo nataka kuzungumzia ujumbe ambao nimeupatia jealousy, the enemy of progress. Wivu Ni adui wa maendeleo. Na leo nataka kuangalia hili jambo linaitwa wivu katika njia pana. Nataka kuangalia vile wivu unavyofanya katika maisha ya watu ambao wako na mtu kati yao aliye na wivu. Na niseme hakuna kitu kibaya kama wivu inapoingia katika jamii. Wivu ikiingia kwa jamii, jamii inatengana. Wivu inapoingia katika biashara inafanya mwanadamu abadilike na asiye mtu ambaye atakaa vile ambavyo Mungu alivyomuumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaingiwa na wivu, haishi maisha yake, anaishi maisha yasiyo yake. Anakuwa mwangalizi wa pepo katika maisha ya watu wengine. Kwa maana mtu hawezi kujionea wivu, lakini mtu anaonea mtu mwingine wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha yake yanabadilisha. Badala akae akiwa mtu focused, anakuwa mtu ambaye maisha yake yamebadilishwa, anakuwa mtu wa macho ya watu wengine. Nataka kusema kwamba wivu ni pepo mbaya inapomwingia mwanadamu. Wivu imefanya mtu aliyekuwa mzuri anakuwa muuaji. Wivu imefanya mtu ambaye aliyekuwa mzuri anakuwa mshirikina na anajua waganga wote na wachawi. Wivu imefanya mtu aliyekuwa mzuri anakuwa wa kugandamiza maisha ya watoto. Kama sio watoto wa majirani, ataangamiza watoto wa jamii yake. Nataka kusema kwamba wivu unapoingia katika jamii inaleta maisha ya mtu ya kuendelea kukwama. Na ndiposa nikaipatia kichwa JEALOUSY, the enemy of progress. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama wivu. Na siku ya leo tutaangalia wivu na tuone vile ambavyo Sauli alipoteza nafasi nzuri maishani. Sauli akakufa kifo cha mapema. Sauli akapoteza opportunity ya sifa. Alipatiwa mtu ambaye angemuongoza katika ufalme wake, na alifanya kitu kizuri ambacho kilifurahisha wale ambao walikuwa pamoja na yeye. The Bible says alipomweka Daudi kuwa mtu mkuu katika jeshi, hili jambo lilipokelewa na furaha na watu wote wa Israeli. Haleluya! Na pia likapokelewa kwa furaha na watu ambao walikuwa wakuu ama the officials together with Saul. They were happy because of his promotion. Na inajidhihirisha wazi vile ambavyo walimfurahia Daudi baada ya kutoka vitani, walimwimbia nyimbo za kumsifu, walimwimbia nyimbo ambazo za kumwonyesha ni mtu mkuu. There was joy in Israel. Lakini kukawa na kitu ambacho kitafanya taifa moja lipigane, nalo ni kitu kinachoitwa wivu. Hakuna kitu kibaya kama wivu. Hakuna pepo mbaya kama wivu. Wivu ukiingia katika taifa letu la Kenya, makabila kuoneana wivu, viongozi kuoneana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa leo nataka kunena jambo hili nikiwapatia ufunuo mkubwa. Niseme kwamba wivu ni mbaya. Ukiingia katika East and Central Africa, majirani waonee Kenya wivu. Hili ni jambo ambalo laweza kuleta uhasama. Nataka kusema kwamba wivu ni kitu kibaya maishani. Na kama kuna kitu ambacho unastahili kuomba Mungu, ni Mungu asiwahi kukupatia roho ya wivu kama vile utakavyoona. Na pia uombee yule ambaye ako na wivu katika jamii yenu. Na najua kwamba mkiangalia hakuna mtu ambaye anakosa kuona Angalau kamtu kamoja kako na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye wivu hakuna uzuri anaongelelea juu ya mtu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Come on church, talk to me. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamuna wivu, Bwana asifiwe. Yeah. Hallelujah. Nataka kusema kwamba mwenye wivu hakuna kitu kizuri atakachokuongelelea. Mwenye wivu ako na ulimi wa kudunisha na kuaibisha na kusengenya. Ukikaa kwa ploti ya mtu mwenye wivu, ninakuambia unakaa ni kama mtu ako kifungoni. Hakutakuwa na amani katika hiyo ploti. Ukiingia katika area iliyo na wivu, unakuta majirani hawaishi kwa pamoja kwa sababu kumejaa wivu. Wivu wa watoto wake, wivu wa wafanyikazi wake, wivu wa ndoa yake, wivu, wivu, wivu. Ninakemea roho wa wivu katika Harvest. Nasema nakemea roho wa wivu katika Harvest. Nakemea roho wa wivu katika Gimo. Nasema Machakos kusiwe na wivu. Mungu ang'oe mizizi ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo nataka kuweka foundation. We shall go deep. And I want us to ask ourselves, what is jealousy? Nilipokuwa naangalia kwenye dictionary, nikitaka kujua jina hili wivu litatafsiriwa namna gani na jealousy. Likasema jealousy is the feeling of fear, nataka ushike hiyo, or anger that arises when someone perceives a threat to a valued relationship or possession from a rival. I repeat again. Jealousy is the feeling of fear or anger that arises. Kwa hivyo ni kitu kinachochipuka. When someone perceives a threat to a valued relationship or possession from a value, I mean from a rival. It involves the fear of losing something or someone important, often rooted in the feeling of insecurity. Tutaingilia hapo insecurity. For example, jealousy can stem from a fear of a partner being too close to a co-worker, or a child fearing a step-parent is taking their own parent's attention. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweza kuweka jina hilo kwa sababu nafaa kujiuliza, kwa nini wivu? Kwa nini wivu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, hauwezi ukaonea wivu mtu ambaye humjui. You cannot feel jealousy for someone or something you don't know. Lakini wivu unakuja kwa mtu ambaye unamjua. Aweza kuwa ni mtu ambaye mnajua na verbally ama mtu aliye wa karibu. Wivu unatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kuna tofauti ya mtu ambaye amebarikiwa. Let me give an example. Tuko na magari mengi hapa nje, lakini kuna magari inapita kwa barabara, unakuta ile gari iko very smart, a very expensive car, inatoka mamilioni. Na siku moja nikienda kwa miguu, wakati gari kama hilo lilipita, waliokuwa pamoja nami katika miguu, waliokuwa na wepesi wa kuiona, walisema wow, look at the car, hallelujah. Na yule ambaye anaendesha, kwa sababu anajua gari lake ni nzuri, ameweka kioo chini aone vile watu watakavyolitazama. Hao watu hawakuwa na wivu, walikuwa na express ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kwa maana kimepita mbali na vile ambavyo macho yao ama mtu yule hawamjui. Yule mtu ametoka Murang'a amepita hapa Devki, watu wa Devki wanasema wow, kwa sababu hawamjui. Lakini the same person Akifika Murang'a hataambiwa wao, ataonewa wivu kwa sababu majirani wanamjua, watu wa pale wanamjua. Kwa hivyo nataka useme why jealousy? Ni kwa sababu yule mtu anajulikana, sio mtu wa mbali. Kwa hivyo anayekuonea wivu sio mtu wa mbali. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, mtu ambaye anakuonea wivu anaweza kuwa ni mtu anakula pamoja na wewe. Anayekuonea wivu ni mtu ambaye anakunywa pamoja na wewe. Wacha nikushangaze, aliye na wivu anaweza kuwa anakaa in your roof. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Niliandika msichana aliye na wivu na sikujua, na sio mimi niliandika, ni mama kweli aliandika, mimi siandika nangi. Akaleta msichana aliye na wivu na hatukujua ako wivu hivyo. Hakuna kitu tunamnyima. Nyumba ya uchungaji hainanga ubaguzi. The only lady in my life, na niliwaambia sasa, nikiwaambia in my life mjue mimi ni mzee. I'm heading 60, mimi ni mzee. Kwa hivyo naambia wakati ule watoto wangu walikuwa wachanga. The only lady and the only first one in this life ambaye alikuwa ni wa karibu sana, lakini hajaikuwa na wengine. Wengine wote ambao tuliajiri siku hiyo walibarikiwa, walikuja kwetu wakiwa wafanyikazi wa boma, lakini ikawa kwamba baadaye tutaweza kuinua maisha yao kupitia uajiri wa mke wangu. Wengi ambao tumeajiri siku hizo wanafanya biashara zao, tuliwapeleka college. Mtu anafanya kazi alafu tunamwambia ikifika saa 8 wacha kukaa bure. Ungetaka kufanya nini maishani? Ni nywele, enda saluni. Ungetaka kufanya nini maishani? Ni kushona, enda college. Ungetaka kufanya nini? Na wengi wamejisaidia, lakini kuna huyu mmoja, despite ya uzuri wote, hajakosa chakula kwa nyumba, hatubagui chakula. In fact, walikuwa wanalala chumba moja na msichana wangu, kwa sababu hatukuwa tunataka kibedu ya msichana wa kazi, tulitaka feel kama family. So they used to sleep in the same room with my daughter. Kwa hivyo wako pale wanacheza, ni kama masista, wanaitana masista, wanasaidiana, lakini tunajua tukitoka ni yeye anabaki. That was the only difference. Lakini alikuwa na wivu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa msichana mwenye wivu, lakini hatukujua. Tutajua namna gani? Nikaenda kwa soko nikanunua kiatu cha my boy. Nikaleta kiatu cha my boy na yuko mshaharani, kilikuwa kimeisha. My boy akafurahi sana na akasema kwamba kiatu hiki ni kismart, kwa maana alikitamani cha aina hiyo. Wacha nikuambie, wakati kiliingia kwa nyumba, kumbe msichana ameshikwa na wivu kuona my son amefurahi na tujui. Anamshika, anamwangalia mguu, anaona hiyo kiatu vile inakaa, anasema wow. Ilipofika siku nyingine asubuhi, kiatu moja haiko. Halo? Kiatu moja
Haiko.
Wacha watafute. Wacha watafute kiatu. Wacha watafute kiatu. Kinapatikana. Baadaye ikawa kwamba kiatu kimoja, mtu akienda ile choo ya shimo akaona kitu inakaa kama kiatu kwa choo ya shimo, akaitana akasema, si ile ni ile kiatu. Tukaangalia na choo iko deep. Nikachukua tochi nikamulika, akasema kai nikio kile. Kwa hivyo alichukua kiatu na akatupa kwa choo. Nikajua sio binti yangu anaweza kufanya hivyo. Nikajua sio mke wangu anaweza fanya hivyo. Nikajua sio mimi naweza kufanya hivyo. To cut the long story short, baada ya kumuuliza kwa nini umefanya, akaanza kulia. Akasema, Pastor, nisamehe. Halo? Nikamwambia nitakusamehe, lakini nataka tu kujua kwa nini umefanya hivyo. Si unapata mshahara? Eh. Si hata mama anakununulianga nguo? Eh. Si umepelekwa college ya bure? Eh. Mbona ukatupa kiatu kwa choo? Hata kama alisema tumsamehe, tulishindwa. Tulishindwa kumsamehe kwa maana tulijua tuko na mtu wa wivu katika nyumba. Nasema mtu wa wivu sio mtu mzuri.
Mtu wa wivu anabadilika, anatumika visivyo. Sauli aliteuliwa akiwa kijana ambaye jamii yake si ya kuheshimika. Lakini tazama, Samueli akatumwa na Mungu amwagie Sauli alipokuwa anaenda kutafuta punda za baba yake, na ikawa kwamba atafanywa mfalme, mtu ambaye hakustahili. Lakini akasahau wakati Mungu ameinua kijana anaitwa Daudi anayempigania vita kama vile tutakavyoona, ikawa kwamba ushindi wa Daudi utaleta wivu katika maisha ya Sauli. And for the first time Sauli akacontemplate kuwa a murderer, not because he was wronged, but because of jealousy. I want to say that many people have been mistreated. Kuna watu ambao wanateseka leo. Kuna watu ambao wanasumbuka leo. Kuna watu ambao wanaadhibika leo. Kuna jamii zimebomoka. Not because Bwana alikuwa mbaya, lakini kuna mtu alishikwa na wivu akapanga vile ambavyo wanaopendana watatengana. Kuna watu wameteseka. Niliona majuzi katika runinga, nafikiri uliona pamoja na mimi, mama amekuja Nairobi kutafuta kijana wake, a university student. In fact, nafikiri alikuwa amegraduate if I'm not wrong. Na ikawa kwamba amepotea nyumbani na ametafutwa lakini haonekani. Ikawa kwamba mmoja wa jamii atamuona Nairobi hii amekuwa chokora, na yule mtoto anakaa kwa street, mavazi imeraruka, a whole graduate. Na ikawa kwamba yule mama alipopigiwa simu, tulijionea sisi wote, akija kwa mtaa, yule mama alikuwa uncontrollable, alilia machozi yake yote, na alipolia machozi na akamwambia why, na watu wao wakalia, wakamzunguka yule kijana, lakini yule kijana anaangalia tu na kuangalia ni kama amepagawa na kusmile, hana hiyo. Sasa watu wakauliza nini kilimfanyikia? Mama akasema huyu mtoto wangu hajawahi kukunywa madawa ya kulevya, huyu mtoto wangu hakunywi pombe. Lakini nakumbuka kama jana, mtu mmoja kule kwetu aliposikia kwamba amepita mtihani anaelekea university, alinena maneno katika masikio ya watu wengi, akasema hatamalizia. Kuna watu ambao wanateseka katika street. Mtu alimwendea kwa waganga, mtu alimwendea kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Na usijiondoe kwa sababu umeokoka. Nataka kukuambia jambo moja ambalo utashangaa. Hata watu wameokoka wanakuanga na wivu. Bwana asifiwe. Hata wale wanamkiri Bwana Yesu wanakuanga na wivu. Nimeona watu ambao wanawaitanga spiritual witches, ya kwamba mtu anaweza toka na akaenda katika katoloni kufunga, anafunga ndiposa mwingine asiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unakuta watu wameokoka lakini wanafunga. Wanafunga, imeisha betri, badilisha. Nataka hiyo yangu. Haleluya. Wanabadilisha. Yaani maisha yao ya Ukristo inashikwa na wivu. Wanaenda katoloni, wanafunga, try Jesus. Hamjui ni wangapi wako na wivu je hilo jina. Haleluya. Hujui ni wangapi wamelipa pesa wakaenda kwa wachawi na waganga kwa sababu ya try Jesus. Lakini tunasimama na neno la Mungu linalosema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanateseka na wanateseka kwa sababu kuna mtu alimwonea wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namalizia, tutaendelea. Leo nimeweka tu msingi. Angalia jirani yako, mwambie usinionee wivu. Mwangalie vizuri kwa macho. Unajua pengine unaweza kuwa unaongelesha yule anakuoneanga wivu na hujui. Mwambie usinionee wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wamama waangalie mama mwenzako aliye karibu, mwambie usinionee wivu.
Nikishona nywele nzuri usinionee wivu. Mwambie nikivaa vizuri usinionee wivu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema ukiendesha gari nzuri usionee wivu. Haleluya. Wivu ni mbaya na wivu ni adui. Praise be to God. Just because pastor anapeleka ka X3, mtu anionee wivu. Ulikuwa wapi nikilalia makoto Kibera? Where were you? Bwana Yesu asifiwe. Where were you wakati watoto walikuwa wanachekelewa viatu zao zinacheka? Wakati nilikuwa maisha ya chini. Where were you? Nitaletea mchungaji ambaye anajua hadithi yangu vizuri. Wakati niliforce watoto wangu kufast kwa sababu ya shida ambazo tumepitia katika uchungaji. Where were you? Where were you tulipokuwa tunakaa slum? Just because God has given me a house, just because I'm driving, unasikia wivu. You don't know the history of somebody. Angalia mwenzako, mwambie usinionee wivu. Mwambie hujui hadithi yangu. Mhubirie sasa, mwambie ukinionea wivu utachapwa na Mungu. Unajua sihubiri kwa sababu yangu. Nyinyi mnanipenda, mnioneangi wivu. Lakini nataka kuhubiria mtu ako na wivu. Nataka kuzungumzia mtu ambaye ako na wivu. Nataka kuzungumzia mtu ambaye ako na wivu kwa jamii yake na hajui. Nitawaambia the qualities of a jealous person. Nitawafundisha mambo kadhaa. Na tutaona hadithi ya Sauli na Daudi. Na tuone vile wivu ulimpelekea mpaka kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nilipofanya harusi ya kanisa tukiwa na mke wangu, kulikuwa na mama alikuwa na wivu na ni wa karibu. Si nimesema anayekuonea wivu ako karibu na wewe. Kwa hivyo nilipokuwa tunaombea na timu yangu ya intercessors kwa sababu ya harusi yetu, Mungu akanionyesha huyo mama anatembea na mlima akiwa amebeba chondo, anaenda kwa mlima, na nikaonyesha mlima ulikuwa upande wa Ukambani, anaenda mahali pa juu. Na acha nikwambie, wakati ambapo nilienda kupumzisha mama yetu mmoja aliyekuwa mshirika anaitwa Wairimu, mahali panaitwa Kathekakai pale Ukambani. Wale wanajua Kathekakai iko karibu na Machakos. Hiyo mlima nilipoona nikipandisha gari yangu juu, nikakumbuka hii mlima, niliona mlima kama hii wakati nilikuwa nafanya harusi. Kwa hivyo nikasema, oh, kwa hivyo yawezekana alikuwa anakuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Niliona nimetembea Ukambani, nyinyi washirika mmenitembeza, lakini hiyo mlima ilikuwa unique. Nikaonyeshwa mama anapanda anashuka, mama anapanda anashuka, mama anapanda, na kila wakati nikiota, kwa sababu alikuwa ni mama wa karibu, nyumba yake imewekwa kuvuli. Akikuja usiku, umetoka wapi? Safari, kwa sababu harusi inapangwa. Nikaonyeshwa yule mama akipanda na kushuka, tukaomba. Na ndiposa nasemanga wakati tunafanya harusi hapa, tufunge na tuombee wanaofanya harusi. Mahali kuwili ambapo shetani anaweka wivu mkubwa ni wakati kuna harusi kanisani na wakati kuna mazishi. Mambo hayo mawili shetani anatumika na anatumika kwa wivu. Nataka kusema kwamba wivu unapokuja maishani, unakuta kwamba mambo mengi yanatendeka. Yule mama alikuwa anapanda juu na chini, anaenda kwa uganga ili harusi isifanyike. Nasi tukaomba. Tulipokuwa tukiomba, moja msichana akanenewa na roho, akasema kuna mtu ambaye anataka kuwa pingo, tutaomba mpaka tupenye. Tulipopenya akasema tumepenya, na hakuna harusi ilikuwa nzuri kama hiyo. Halo, ilikuwa nzuri, lakini ukweli ni kwamba hata kama alikuwa karibu na mimi, alinichekesha sana kwa midomo. Alikuja kwa nyumba yetu akala akanywa, lakini wakati wa harusi hakuonekana. Na tukauliza, ulikuwa wapi wakati wa harusi? Mbona ukakosekana? Wakati ambapo tunaitiwa relative, I did not see you in the camera. Where were you? A, E, I, O, U. Capital letter jealousy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wivu unaharibu. Wivu ni adui wa maendeleo. Wivu unasimamisha, unabadilisha maisha ya mtu. Leo ninakunenea kwa jina la Yesu.
Ombea huyo mwenye wivu umtoke, akae maisha yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita vizuri ni wivu. Wivu imejaa mpaka makazini. Hey, ukipewa promotion kidogo, wenzako wanakutenga. Wivu umejaa kwa biashara, biashara yako ikinawiri, wasiposema kwamba ni devil worship ama wanatumia uchawi, unakuta wivu, wanatafuta jinsi ambavyo hautaendelea. Nazungumza nikiwa mtu wa Central. Central ukijenga nyumba nzuri sana kuliko majirani, wenye wivu wanahakikisha kwamba hautalala hapo. Na unakuta kwamba kuna wengi walijenga nyumba lakini wakaziacha. Walipomaliza kuzijenga wakahamishwa, sio kwa sababu hapakuwa pahali pazuri, hewa yake ilikuwa nzuri, mahali pale mvua yake ni nzuri, barabara na maendeleo ni pazuri, lakini wenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunasema Kenya, Mungu atupe serikali ambayo itatoa umasikini. Umasikini ukiisha, wivu utaisha. Bwana asifiwe. Nasema ukikaa mahali kama hapa Harvest, kila mtu ako na nyumba yake ya mawe, kila mtu anaendesha gari lake, hata yule ambaye hana gari, kwa sababu tumekaa katika eneo ambalo watu wamebarikiwa, watu ambao wamekaa vizuri, asiye na gari atapatiwa lift kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaposema kwamba twende home fellowship, tutembeleane, tuombeane, twende kwa aliye juu, twende kwa aliye chini. Haleluya! Ni kuvunja roho ya wivu. Mimi kama sikupendwa na kanisa langu nilipokuwa nahudumia chini ya mchungaji, walipokuwa wananitembelea Kibera, ni wao walikuja kutransform maisha yetu na mke wangu. Lakini upendo ulidhihirisha namna gani? Walipokuja na magari wakaziacha kule juu, kwa maana hakuna mahali pa kuingia gari slum. Wakatembea kwa slum, wakakalia stool za majirani. Majirani wakauliza, hao watu wametoka wapi? Ni watu wa upendo. Wakatoa kitu kinaitwa wivu, wakaonyesha furaha kwa kanyumba kambao kaliko na mashimo, nyumba ambayo imebondeka bondeka floor yake, lakini wakaonyesha upendo, wakaimba kwa furaha, wakatutia moyo kwa harusi yetu. Nilipoona upendo ule, nikawa kwamba sasa nitajua hawa ndio watu wazuri wa kuandamana na wao. Si Mungu apande watu wazuri kama hawa hapa, watu wa kuenenda pamoja na sisi, watu ambao watakuwa baraka. Hatutaoneana wivu kwa jina la Yesu. Hata mshirika akibarikiwa tunafurahia. Na wala wakati nimededicate magari za washirika mwaka huu, hakuna magari nimededicate kama mwaka huu. Nilisema furahia tukidedicate, shangilia tukidedicate. Ukifurahia mwenzako gari yako inakuja, ukimwonea wivu gari yako inakwama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumeangalia kuhusu wivu, and I want to say this. Kuna kitu ambacho nitanena kuhusu wivu, nayo ni kwamba jealousy can destroy a person from inside. Jealousy can destroy a person from the inside. Kwa hivyo unapokuwa na wivu, ujue unajiharibu kutoka ndani yako. Wewe umeanza kujiharibu. Jealousy can destroy. Hallelujah. And I want to finish by saying that Saul began as a chosen king, but jealousy poisoned his heart. Instead of celebrating David's victory, he allowed insecurity to turn into hatred. And we need to know here that if jealousy is not checked, it grows until it controls your thoughts, action, and even relationship. Jealousy isipokuwa controlled, inakuwa ya kudestroy. Na ndiposa nilisema hapa, tafadhali usiwe na wivu sana na mume wako, mtaachana. Usiwe na wivu sana na mke wako, unakuwa so much insecure. Presence yake ama absence yake, you are insecure. Utakapokuwa Na insecurity and jealous of your spouse. Mkienda kwa barabara, mkiongea, badala ya kuongea mkicheka, wewe unaongea ukiangalia mwingine ataangalia mke wako aje, unaangalia mwenzako ataangalia mume wako aje. Wewe badala uende na furaha iliyo katika njia, unaenda katika roho ya spy. You are destroying yourself. Hello? You are destroying yourself. Jealousy inapoingia, it poisons the heart. It poisons the mind. Na ndiposa nasema kwamba it destroys from inside. May God help us not to become a society of jealousy, but to become a society that shall embrace the progress of each other. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hii topic ya Daudi ni nzuri. Ni nzuri, sio nzuri? Inatupeleka kiwango hadi kingine. Hallelujah. Tusimame kwa miguu.